Yes, mambo vipi Tanzania? Stori kubwa hivi sasa barani Afrika ni kuhusiana na Burna Boy kuwania tuzo za Grammy katika vipengele vinne. Jana hiyo bana amepata nafasi hiyo na ametangazwa na watayarishaji wa tuzo za Grammy mwaka 2024. Tuzo hizi zitafanyika Los Angeles mwezi Februari pale tarehe 4 hivi. Noma sana. Naamini kwamba Davido pia na yeye amefurahi sana baada ya kupata nominations tatu. Kwa hiyo anaanza Burna Boy then anafuatia Davido, lakini habari mbaya kabisa ni kwamba Wizkid aka mnyama kabisa kutoka Afrika, yeye amekosa kabisa, yani hayupo kabisa katika tuzo hizo, ingawa kule kwenye considerations kuna baadhi ya ngoma zake, kuna baadhi ya album zilikuwa zimeingia ili ziweze kupitishwa kwa ajili ya kupewa nominations ya Grammy mwaka 2024, lakini ndio hivyo bana, ameangukia pua. Urais, kwa nini Wizkid amekosa kabisa tuzo hizi? Je, ngoma zake ni mbaya au albamu yake ni mbaya au kitu gani kimemfanya akose? Hana connections? Je, ni kitu gani kimetokea? Na kwa miaka ya hivi karibuni Wizkid alikuwa anatokea sana. Tunaona mwaka jana alitokea, lakini pia mwaka juzi alitokea na ameshawahi kushinda Grammy kupitia ule wimbo wa Beyonce Brown Skin Girl, alishinda pale Grammy kwa mara ya kwanza. Baada ya hapo alikuwa anafanya vizuri kwenye miaka ambayo ilikuwa inafuata, lakini hivi sasa tumeona hayupo kabisa, yani Grammy kama hamjamtambua. Na mnyama mwenyewe Davido for the first time kabisa anapata shavu la kuingia kwenye tuzo hizi, amepata nominations tatu. I say big shout out sana kwa Davido, Burna Boy na wanamuziki wengine kutoka barani Afrika ambao wamepata nafasi ya kuwania tuzo hizi. Lakini tu nitoe pole kwa Wizkid, aendelee kujipanga ili mwakani basi apate fursa ya kuingia katika tuzo hizi. Naitwa Hoptech hizi kutoka Manara TV. Till next time.